Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend kwa mtandaoni. Tupo na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz, vile vile na Ibra. Mwijaku bana, tunajua sasa hivi anafanya promo ya ngoma ya Ibra ambayo imetoka jana, inaitwa Jipende. Ngoma of course ukisikiliza ni ngoma kali, melody kali. Kijana anajitahidi sana kuimba. Watu wanasema kwamba angekuwa WCB huyo angekuwa mbali sana. Kuna watu wanasema kwamba angekuwa CCM fulani angekuwa mbali sana, lakini huenda hata pia angekuwa WCB angekuwa bado kwa vile vile, kwa sababu mashabiki alionao Harmonize ni wengi sana by the way. Na Harmonize kwa promotion yuko vizuri sana, anajua sana kupromote wasanii wake sana, kwa sababu hizo mbinu katoka nazo Wasafi. Sasa Mwijaku alichokuja nacho bana leo ameweza kuchukua video ya Ibra ambayo inaitwa Jipende, akachukua pia na video ya Diamond ambayo ni hiyo, akaziunganisha na kusema kwamba jamani, nahitaji maoni yenu, muongee ukweli kutoka moyoni kati ya hizi video mbili, au videos. Yeye kwanza kusema kwamba video ambazo zimetoka wiki mbili hivi nyuma na hii ya Ibra ipi ambayo ni kali. Usiogope kutaja msanii, hata kama ni msanii mkubwa, hata kama kazingua wewe mtaje tu. Lakini unaona kabisa kwa nini anamshindanisha Diamond? Kwa sababu waliotoa video wiki mbili nyuma wapo wengi sana, wapo wengi wengi sana. Kuna Alikiba, kuna Harmonize mwenyewe, kina Jux, watu wametoa nyimbo tofauti tofauti kwa wiki mbili zilizopita nyuma. Lakini Mwijaku ameamua kuchukua Diamond ya hiyo, akabidi achukue na Ibra kulinganisha kwamba nani ambaye anaimba vizuri. Ambayo sema kwamba video, naomba uitazame video ya Ibra Jipende, kisha tazama na video zote zilizotoka katika hizi wiki mbili na ubora wa wimbo wake usio na makelele. Anasema kisha dondosha komenti yako hapa, haijalishi msanii ana ukubwa gani juu ya hili, ila tunatazama nyimbo za wiki wazee tafadhali. Anasema kwamba nani zaidi katika video na uandishi, nani bora katika video na uandishi wake katika video yake wa mashairi haya. So mwishoni kaandika vitu vya ovyo. Anasema kwamba Diamond hauwezi moto wa Ibra. Ushabiki na mmoja anasema kwamba Diamond hauwezi moto wa Ibra, kwa maana yake Ibra yuko juu kuliko Diamond Platnumz kwa uandishi na video. Kwa uandishi na video. Anasema kwamba Diamond anashindana na wanamuziki wangapi? Sisi hapo, hapa kaja kumjibu na kumwambia kwamba Diamond anashindana na wanamuziki wangapi sasa? Hapo Konde andika vitu vya ajabu. Sasa kwamba wewe ni mpuzi sana ise. Mpuzi kabisa. Sasa unamfananisha Ibra na Diamond, ndugu yangu kweli? Hivi nyinyi wa Tanzania mfikie wakati mwe mnatumia akili. Hebu acheni upuzi wa Mwijaku. Hivi Diamond na Ibra wapi na wapi jamani? Unasema kwamba una comment kufuata mkumbo na unatoa kichwa. Unasema kwamba watu nataka tuluke majoka, nyimbo za mapenzi tumeshazichoka. Kwa mpelekee, peleka wimbo wako wa Ibra huko kwa watoto wadogo watacheza. Wanasema kwamba mtoto mdogo sana huyo, msimshindanishe na Diamond Platnumz. Tanzania hii hakuna kumfikia Simba. Wanasema Mwijaku we, Diamond baba lao, hata ufanyeje huwezi kuzima moto wake. Wanasema kwamba Mwijaku, sisi tunashabikia mafanikio. Ukitaka mziki mzuri nenda kwa Kiba, mafanikio na tuzo kwa baba lao Diamond Platnumz. Sasa mashairi mazuri yatatupa nini sisi? Ajira, kula, burudani au nini? Hemu acheni hizo. Diamond ndo habari ya mjini. Wanasema kwamba wewe mpuuzi wewe. Hemu acha hizo. Wanasema kwamba Mondi analinganishwa na Ibra, da hii dunia hii. Wanasema kwamba hii kali haiseki kiukweli. Wanasema kwamba sioni video kali na nyimbo kali kuishinda hii. Wanasema kwamba wewe unajitia, wewe unajiita unarudisha nice, eh? Wanasema kwamba Ibra ni fundi jamani, anamzidi Diamond. Wanasema kwamba hauna akili wewe Mwijaku. Hivi kweli leo hii mshindanishe Ibra na Diamond wakati wasanii wote wa Konde Gang kumfikia Diamond ni kazi, ni shughuli pevu. Hemu acheni basi kumshusha ya Haz Diamond. Wanasema kwamba tumeshachoka, huna jipya wewe, unaongea tu mtu, unaongea ongea tu siku hizi. Hata vitu ambavyo havina maana. Uandishi upi alionao Ibra? Hemu acheni hizo. Wanasema kwamba acha kumfananisha Diamond na vitu vya ajabu ajabu, maugolo ugolo kama hayo. Wanasema kwamba Mondi ni hatari, kabadilisha raza, kapiga mapiano yule, kapiga ya mapenzi. Kuwa na akili wewe Mwijaku.
Wanasema kwamba mashine kweli mwaka huu du Konde Gang baba lao hakuna kuwafikia kwa kuimba na mashairi mazuri. Unasema kwamba hivyo Mwijaku una akili kweli? Hivyo leo na kumshindanisha Diamond na Ibra, acheni upumbavu. Unasema kwamba unajua kuna ile bidhaa unaitafuta siku nyingi sana hujaipata mpaka leo. Okay. Unasema kwamba usitumie kisingizio cha kushindanisha nyimbo, we posti, usiogope Mondi hakukamati. Wewe endelea tu kumshindanisha, lakini tunajua sisi Mondi ndo habari ya mjini, huwezi kumshindanisha na watoto wa jana. Wanasema kwamba usitumie kisingizio. Okay, nimerudia. Wanasema kwamba uandishi pelekeni kwenye fasihi huko uandishi pelekeni kwenye fasihi huku vibe kwanza ndo nyimbo. Jamani. Wanasema kwamba peleka club wakapiga halafu upate ile vibe uliyokuwa unacheza Dodoma. Mimi nakwambia nakunya kabisa kwamba huo wimbo wa Ibra peleka club alafu uone kama atapata watu watavaibika kama utakavyopigwa ngoma ya Diamond ya hiyo club wanavyopata vibe kama lote. Unaweza kwamba Mwijaku, wewe ni jinga kweli. Yaani unafananisha mapiano na nyimbo za mapenzi kubembelezana. Uwezo wako wa kufikiria ni mdogo sana brother. Hem, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba kwanza nyimbo za mapenzi akamwambie akamwimbie dada yake. Sisi tushagaacha kupenda kitambo sana. Wanasema kwamba umepanic Mwijaku, umejaa husda. Wewe ni mpuuzi sana. Wanasema kwamba Ibra ni takataka tu jamani, hana mziki wowote. Wanasema kwamba kwani bila Diamond hamwezi mkatrend? Hebu acheni hizo basi kumshindanisha Simba na vitu vya ajabu ajabu. Wanasema kwamba nyimbo ya huyo takataka wako Ibra unaifananisha na Tanzania One? Hebu acheni. Hiyo inaitwa hiyo hiyo hiyo, waiona hiyo. Mwambie Ibra akauze miguu ya kuku, mziki hauwezi. Upo kwa watu wa WCB. Wanasema kwamba unataka kumgawia mtu. Okay, matangazo ya biashara. Wanasema kwamba we ni mpuuzi kabisa, au sio? Mshakubali sasa Diamond ndio kipimo chenu. Mkitaka kujua ubora wa kazi zenu basi mnamshindanisha na Diamond Platnumz, lakini hamtaweza Mwijaku. Sasa kwa Mwijaku wetu tushakuzoea, waambie wenzako godoro tumeshaziloweka kwenye maji, kichwa kama sahani ya watano kwenye harusi za kwenu. Wanasema kwamba sasa huyo Ibra hata kujiosha bobo lake hajajua, alafu unakuja kumshindanisha na Simba ambao washaruka mishale yote. Wanasema kwamba mbona jibu unalo mwenyewe jamani, hemu ache upuzi basi wewe Mwijaku. Sasa Mwijaku wewe, kwani huamini wasanii wako hadi utafute sababu ya kupata views? Hebu acha kumlinganisha huyo mtoto mdogo na Simba. Simba ni mzee wa booster, lakini sio kwa mtoto kama huyo. Unaona maoni gani? Weka comment yako sisi nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.